Kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini na kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa David Mathayo, ningependa kutoa maelezo mafupi kuhusu namna ambavyo tumetembelea mradi huu wa kufua umeme wa Rusumo, ambao mradi huu unashirikisha nchi tatu, yaani Tanzania, Burundi na Rwanda, chini ya kampuni iliyoundwa inayoitwa RPCL. Kwa ujumla niseme tumeridhishwa sana na mafanikio makubwa ya ujenzi na ukamilishaji wa mradi huu na hata hatua inayoendelea sasa ya uendeshaji wa pamoja wa mradi huu. Mradi huu wa megawati 80 ni mradi ambao unatuongezea mtiririko wa umeme katika gridi ya taifa kwa mgawanyo wa sisi kupata megawati 26.6 na wenzetu Burundi na Rwanda nao kupata hizo hizo megawati 26.6. Kamati imefurahia na kuona kazi nzuri ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Burundi na ya Rwanda zimeshirikiana katika jambo hili la kimafanikio ambalo sio tu linasaidia kuchochea uchumi wa nchi zetu hizi tatu, lakini bali pia linaongeza mahusiano, urafiki na udugu wa nchi zetu hizi tatu. Tumetoa shime wanaoendesha mradi huu kuendelea kuendesha mradi huu kwa tija, lakini zaidi ya yote kuna mchango uliotolewa katika ujenzi wa mradi huu kwa ajili ya miradi ya wananchi, yani CSR. Kwa hiyo tumetaka tupate taarifa nzuri zaidi, maana tumetembelea miradi hiyo ya CSR, tumeiona miradi mikubwa mizuri, lakini tumetaka taarifa zaidi ili tujiridhishe hasa na thamani ya fedha ambayo imetumika na kiwango kilichofikiwa katika miradi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.